Kwa majina naitwa Ali Manzu na ni mwanahabari hapa katika shirika la The Standard Group, hususan katika kitengo cha taarifa ambazo huwa hukujia kwenye TV kila siku kwenye KTN Leo. Mimi nimekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana nitasema. Niliingia KTN mwaka 2007 mwezi ukiwa ni wa Juni pale kuelekea Julai, na kuanzia mwaka 2007 hadi sasa nimekuwa baada ya kutumikia pia vituo vya kijamii vya redio kule katika ukanda wa pwani, yani sehemu ya Mombasa. Na nitasema katika hiyo miaka yote ambayo nimekuwa katika tasnia hii ya wanahabari, basi nimekuwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nimeanza nikiwa kinda, yani mwanahabari kinda, na nimeweza kupanda ngazi moja hadi nyingine pole pole tu, kutokamana tu na utulivu, kutokamana pia na subra na pia kujifunza mengi zaidi kutoka kwa watu ambao walikuwa wananishikilia. Nitasema mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao huwa washukuru sana, wao ndo wanashikilia mimi kuwa hapa. Kwa hiyo nimekuwa kutoka mwanahabari mpaka hivi sasa nasimamia pia nikiwa na wenzangu kitengo kizima cha Kiswahili hapa kwenye KTN News, ambapo tunashirikiana sote kwa pamoja. Manake siwezi sema niko peke yangu, bali ni nguvu ya wenzangu ambao wananifanya tuwe hapa pamoja na kuendeleza gurudumu hili la tasnia ya habari, hususan katika kitengo cha TV. Na imekuwa ni safari ndefu, lakini bila shaka imekuwa na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ambayo nitasema nimepatana nayo ni katika kujitafutia ama kujitengenezea njia mwenyewe, wakati ambapo unakuta uko kwenye ulimwengu ambao unakuta kuna wanahabari wengi ambao pia wanajaribu kujitokeza kivyao kuhakikisha kwamba wanacheza ile fursa ambayo wamepewa. Imekuwa changamoto sana kujitokeza kivyangu na kutengeneza njia ambayo nitasema mara nyingi ni njia ambayo pia wale ambao wako nyuma wanajaribu kufuata ambao tuko nao. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana kwanza kujisimamia mimi kama mimi, kuhakikisha kwamba katika kuongoza njia hii basi ninakuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu, na sisemi ati mimi ni mkamilifu, lakini tunafanya mambo kulingana na tasnia, ratiba na vile vile kanuni za tasnia ambazo zimewekwa vema kupitia kwenye kile kifungu cha 34 kwenye katiba ambapo kinatupa ruhusa sisi kama wanahabari kutekeleza jukumu hili. Hivyo basi mara nyingi hiyo imekuwa ni changamoto kuhakikisha kwamba ninakuwa mtu ambaye anakuwa kielelezo chema, lakini nimeweza kwa uwezo wa wenzangu vile vile na watu ambao wananisaidia sana kuhakikisha kwamba changamoto hii basi ninaweza kupambana nayo, na mwisho wa siku basi inakuwa ni afueni kwangu mimi na kwa yule ambaye ananichukulia mimi kama kielelezo chema. Kwa hilo nasema asante sana. Naam, kama labda nisingekuwa mwanahabari ningekuwa nini? Nadhani ningekuwa ni architecture, mtu ambaye huwa anajaribu kuvumbua mambo kupitia mijengo ile, anaitengeneza mijengo na kuidesign kwa njia moja tofauti na ya kisasa. Ningekuwa ni architecture moja mzuri sana, na ni kazi ambayo bila shaka nilisomea kwanza kabla ya kujiunga na hii kazi ya mawasiliano hapa nchini Kenya. Na tatizo moja, wakati ule nikiendelea kusoma, changamoto kubwa ilikuwa ni kupata hizi fursa za kuweza kujielezea na kuifanya hii kazi ya kutathmini na kuchora mijengo na vitu kama hivyo, lakini sikutaka kupoteza muda, ndio nikaachana nayo, hasa baada ya kwamba kulikuwa hakuna fursa, na nikaingia katika kazi hii ya mawasiliano. Hii ni kazi ambayo naiona pia imekuwa ikigeuka mara moja ama nyingine, kwa sababu namna tunavyoamka asubuhi sisi wanahabari, hii tasnia imechukua sura tofauti. Changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunaichukua sura ile na pia tunajaribu kuitengeneza kwa namna ambayo itakuwa yani inakubalika katika ulimwengu wa leo, ulimwengu ambao unakuta changamoto kubwa tuliokuwa nao ni ujio wa ile nafasi ya dijitali ambayo sasa ndio inatusaidia kuendeleza taaluma hii vyema kabisa kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho, kwa maanisha kwamba ile siku ambayo nitakuwa nimeondoka, labda na imani nitakuwa nimeacha mazingira bora kwa kizazi ambacho kinaingia katika tasnia hii, ili waendelee na kazi ambayo tutakuwa sisi ambao tuko leo tumeifanya vyema. Katika EPL mimi hushabikia sana timu ya Manchester City, na hii ni timu ambayo nitasema nimejifunza mengi. Ni timu ambayo miaka ya nyuma nilipoanza kuishabikia ilikuwa ni timu ambayo iko chini sana, lakini katika muda ambao wamekuwa nayo kupitia jitihada na kupitia pia nitasema wafadhili ambao walikuja baadaye na kuichukua timu ile, waliona kwamba kuna nafasi nzuri hii timu ya kuenda, iwapo itakuzwa vizuri basi itaweza kuchukua Kombe la ligi, na sio kombe la ligi tu bali itakuwa itafanya vyema zaidi. Ndio maana nikasema basi wacha nianze na hii timu ambayo imeanza ikiwa chini, lakini hivi sasa ni mojawapo wa timu zinafanya vyema kwa sasa. Leo nitasema inafanya vyema katika ligi hii ya EPL msimu huu wa mwaka 2021 hadi kuelekea 22.